Mzima tushawaambia kwamba mimi na wewe ulaika humul mu'minuna haqqan. Hiyo certificate hiyo wamepata nani? Hebu fikiria Mungu aseme hawa ndio maumini wa kweli, wewe wasema nina wasiwasi na wao. Maana yake tunataka twende huko huko kwa logic na mantiki ambao kwamba hao jamaa wajifanya wao ndio wamekita hizo sehemu. Sijui falsafa ukifikiria hivi kinyume nyume. Mungu asema hawa ndio Waislamu wa kweli, waumini wa kweli. Wewe wasema uumini wake nina wasiwasi na, maana yake wewe una wasiwasi na hukumu ya nani? Hukumu ya Mwenyezi Mungu. Ni aya katika Qur'an, hazina maana nyingine. Ulaika humul mu'minuna haqqan ni kina nani? Maswahaba. Wewe una wasiwasi maswahaba, una wasiwasi maswahaba na nani? Maswahaba ndio pekee radhiyallahu anhum. Ha? Wa radu anhu, laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubay'unaka, kama sijakosa tahta shajara, sio nani hao? Maswahaba eh? Mimi na wewe katafute aya yako moja radhiallahu anka wewe moja. Hauna. Ajibu. Watu ambao Mungu hawapa certificate ya kuwasafisha, wewe wasema sitaki. Ndio mmoja akikumbuka kisa wakati twasoma kwa Sheikh letu Safadhi, twaikariri ile aya masala ya fitna hizi. Unajua kuna watu watakuja kukwambia Mtume amemwona na Zainab, Sayyida Zainab yule, na alikuwa ni mke wa nani? Sayyidina Zaid, sio? Alikuwa ni mke wa Sayyidina Zaid. Na Zaid amelelewa na nani? Na Mtume. Kisha Mtume akamwoa nani? Zainab, ambaye kwamba ndio baada ya Zaid kumwacha. Pana baadhi ya watu sasa, kweli yani mtoto umemlelea kabisa, umempa mke, akimwacha unamwoa wewe kisiku hizi eh? Hasa na ukifikiria, ukiuliza hilo swali unaona kama hapa tayari waangusha angusha kila kitu. Lakini tukakumbushwa aya ndogo tu. Sheikh leo tukasema hebu nendeni kwenye zile Qur'ani kumesema nini? Falamma qada Zaidun minha wataran zawwajnakaha. Akakusomesha, akatukomesha kwenye hiyo fi'li. Zawajna, fa'ili nani? Ni Mungu, sio? Ni hiyo na, sio? Zawajnaka, tukakuozesha wewe Mtume. Ha ni huyo Saida, yani fa'il na mafulu mbili zote zimekutana kwenye fi'ili moja. Utamu wa lugha ya Kiarabu, hakuna kwenye lugha nyingine. Hakuna kwenye lugha yoyote huwezi kupata hivyo. Sasa tukaulizwa, kadhi mwenyewe ni Mungu, na yeye Mungu mwenyewe ndo shahidi, na amesema nimekuozesha, sisi tukakuozesha. Wewe ukiwa na wasiwasi na ile ndoa, una wasiwasi na nani? Na labda Muislamu aweza kupata hilo ni swali tena, nimekaa msikitini nina swali shekhe, hapa huoni kama kuna matata? Matata unayo wewe na akili yako, yafaa ujiulize. Mungu asema Zaidi alipomaliza haja naye akamwacha. Mungu asema tukakuozesha sisi. Wewe usema mbona kama ina wasiwasi ndo mwenye sheria si Mungu? Ndo kaambua Mtume alikuwa na uwezo wa kushika kumwambia mwanamke, wewe ni mke wangu kuanzia sasa hivi. Mimi na wewe hatuwezi kuwa kama daraja moja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume hahitaji mashahidi, wewe ndio wahitaji mashahidi. Na ukitaka kusahihisha hili, ndio pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Mtume, lau sisi sote tutakataa kumwamini Mtume, sote tuseme bana, kuanzia leo hatuamini tena, kwani Uislamu ndio utaisha? Mwenyezi Mungu amwambia, lakini Allahu yashhadu bima anzala ilayk. Mwenyezi Mungu ashuhudia. Anzalahu biilmi wal malaikatu yashhaduna. Malaika pia kushuhudia, si lazima hao malaika wakidinda iftiradhi, malaika si la yasuna Allah ma amarahum. Fanya masala iftiradhia, malaika mfano wamedinda, Mwenyezi Mungu asema nini? Wakafa billahi shahida, mimi peke yangu. Yani Mungu azamtuma mtume akamwambia mimi nakushuhudia peke yangu, si lazima hao wote, shauri zao. Kwa hivyo mambo mengine ukitilia wasiwasi, angalia watilia wasiwasi watu gani. Masahaba Mwenyezi Mungu amewasifu kila kuwasifu katika aya nyingi nyingi tena sana. Ukiingia kwenye Qur'ani utaona watu hawa wamesifiwa. Watu hawa ndio sisi tunataka tuwafanye kiigizo katika kumpenda Mtume. Tukianza kuwatilia wasiwasi wao, ndio maana kama tushakosa mwelekeo kwenda kwa Mtume, kwa sababu yoyote anayejua njia kila siku, wewe ndio mfuata kuelekeza pale mahali unapoenda. Wewe umfuata mtu njia yenyewe haijui, akupeleke sehemu fulani atakupoteza.
Lakini sahaba yoyote unayemgusa anajua namna ya kumpenda Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Masahaba hawa Mtume akawawekea mahaba ya hali ya juu. Na miongoni mwa mahaba ya Mtume ni pale anapowasifu kwenye hadithi, sio? Na tumeanza hivi kwa sababu kama tunavyojua, wewe ukizungumza kupenda mtu na angalau na ule mtu naye akufanya nini? Akupendi. Sio wewe ukabania upande mmoja tu umekazana kupenda mtu. Yaani manake tukisema masahaba kumpenda Mtume lazima tufahamu, je, na Mtume akiwapenda masahaba? Sasa Mtume akiwapenda masahaba ina maana nao masahaba akifanya nini? Wakimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio hata Al-Mutanabbi mmoja katika shuara wakubwa, siku moja alikaa akafikiria haya mapenzi nayo yana balaa zake. Unaweza kuwa wewe wafa, kumbe mtu mwenyewe hata habari hana. Wewe wapambana peke yako. Yaani kama mfano, unaweza ukapambana unapenda kikundi fulani, ukapambana wapenda timu fulani, haijawahi kuja hata siku moja akakutembelea kwamba bwana, umeme umekatika nyumbani, tunakulipia ili upate kutuangalia. Kumbe wewe wajitesa wewe peke yako. Uko nakwambia jazi umezijaza nyumbani, sanduku zima ni jazi. Haya ndio mapenzi yale ambayo kwamba yani huwa yanaumiza shekhi. Unafahamu sio? Ndio yametutawala sisi sote, kila mmoja ajua mwenyewe. Naweza kuwa mtu, kuna watu leo hawali, halali, kesho pia akiinuka kwenye kazini ana hasira, yani wewe moyo wake yeye yuko kwenye matatizo matatizo. Hata kama ni rafiki yako aogopa hata kumpigia simu leo bana, na ukimpigia simu ile mitani mitani pia ufanye nini? Hautaki kufanya. Mapenzi yote hayo, lakini je, ni mapenzi ya pande mbili? Kaida mapenzi ya pande mbili hayaumizani. Hata mkapata mtihani nyote mnafanya nini? Mnakuwa maradhia. Lakini ukipatikana mtihani mmoja unasikia mtaa mzima unatukanwa. Tumefahamiana sio? Sasa Mutanabbi akasema akaandika maneno akasema, aqilla ishtiyaqan ayuha alqalb rubbama ra'aytuka tusfi alwudda man laysa jazia. Ambaye ewe moyo wangu punguza kupenda ewe moyo. Mimi naona wewe wasafisha mapenzi kwa mtu ambaye kwamba hata habari nawe hana. Na hayo ndio matatizo. Lakini maswahaba kumpenda mtume ni kwa sababu mtume alikuwa akifanya nini? Akiwapenda. Hadithi niliyosema mtume akamwambia nini? Ashabi kan nujumi bi ayyihi muqtadaytum ihtadaytum. Maswahaba zangu ni kama nyota. Naangalia uhodari wa mtume anavyojua hizi elimu hizi. Hakusema ashabi kashumusi. Si kuna shamsi pia ni jua, sio? Badru ni mwezi. Hakusema ashabi kalbudur, asema ashabi kan nujumi bi ayyihi muqtadaytum ihtadaytum. Masahaba zangu ni kama nyota. Sisi tunaziona nyota zinang'ara, sio? Lakini unajua kama nyota mwangaza yake si muntashir. Katika ilmu al-adwa ukisoma utapata pana mwangaza wenye kusambaa, pana mwangaza wenye kutulia sehemu moja, hausambai. Mfano nitakwambia mimi, jua mwangaza wake unasambaa, ndio utasikia mtu akwambia mwezi unachukua mwangaza kutoka kwa nini? Kwa jua. Lakini kuna kitu unaweza kumwambia mtu kinang'ara. Ah bwana, kitu kinang'ara, kinang'ara maana yake si kina mwangaza, lakini mwangaza wake si muntashir. Mfano ukiinuka asubuhi upige buti yako kiwi ile, pige fresh, ukisifu utasema nini? Inang'ara, sio? Umeme ukizima unaweza kuja na buti yako unatafuta kitu chako, sio? Umesema kinang'ara, ni mwangaza ambao kwamba ni ghairu muntashir, sio? Sasa mtume kutaka kutufundisha elimu pia za kianga huko, akasifu maswahaba akasema ashabi kan nujum, maswahaba zangu kama ni kama nyota. Mwangaza wa nyota, oh, mwangaza wa nyota hausambai, umechukua mwangaza kwa sababu buti yenyewe unaingarisha, sio? Wewe ndio umeitia mwangaza. Ina maana lazima nyota kuna sehemu inachukua nini? Mwangaza. Inachukua mwangaza katika nini? Katika jua, sio? Jua ni mtume. Ya ayuha nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allah biidhnihi wa sirajan munira. Ni sifa mbili ambazo kwamba zimesifiwa mwezi, zimesifiwa jua. Kama jua limesifiwa na mwezi umesifiwa, na mwezi wachukua mwangaza kwa jua. Sasa mtume kama ndio jua, ina maana na nyota zikichukua mwangaza kule, mtume tupige mfano, yani kama wale maswahaba ni nyota, ule mwangaza wake wanachukua kwangu. Maswahaba ukiwafuata wanakupeleka moja kwa moja kwa nani? Kwa mtume. Ndio soma mtume akasema ashabi kanujumi, Kama nyota, yani kutanabaisha na nyota zinachukua mwangaza sehemu, na mtume ndio jua lenyewe, anta shamsun anta badrun, mtume ndio jua lenyewe, ambapo kwamba masahaba wanachukua power kutoka kwa nini? Kwa jua. Za kunaambia sasa mbona tuwafuate na wao mwangaza wao hauenei? Tuwafuate kwa sababu wao wanachukua kwa mtume. Wao wanachukua kwa mtume. Mtume ndio una yani guarantee ya kumfuata moja kwa moja. Sahaba yeye wamfuata kwa sababu wanachukua kwa nani? Kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama Mwenyezi Mungu kutuonesha kiumbe kingine ambacho kwamba si mtume, kama hakichukui kwa mtume hufai kufanya nini? Kukifuata. Lakini sahaba anachukua kwa mtume moja kwa moja. Sasa mtume ndo amepewa certificate ya kufuata. Ndio utaona hata kwenye Qur'ani, utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema atii'u Allah wa atii'u ar-rasula, kisha wa ulil amri minkum, sio? Imekuja fi'li atii'u Allah, sio? Kisha wa atii'u ar-rasula. Kuna wa atii'u wengine? Hakuna, eh? Imekuja wa ulil amri. Waweza kujiuliza mbona hakuna wa atii'u ulil amri minkum? Taa imeingia kwa Mungu na mtume, kwa sababu hawa ulil amri masahaba pia waingia ndani. Maana yake kwa sharti wakiwa watamfuata mtume na Mungu muwafuate. Hawakuwekea taa ya mutlaq yani. Hawa ndio masahaba mtume sallallahu alaihi wasallam akiwasifu namna hii na akiwapenda sana. Mwenyezi Mungu atutie mahaba ya masahaba. Masahaba hawa kwa dakika hizi 10 nilizobakisha, ukichukua ufafanuzi wao katika kumpenda mtume sallallahu alaihi wasallam ni wa hali ya juu. Mimi na wewe tunaweza kufanya vyovyote, lakini usimchezee sahaba. Masahaba katika namudhaji yao ya mapenzi, yani sampuli yao, walikuwa wamemhami mtume. Kwanza tosheka kufahamu kuwa hao watu ndio wamekuta ile message ya Mungu imekuja. Tumefahamiana eh? Ile message ikija wao ndio wamefanya nini? Wameipokea. Mimi na wewe mpaka kupata Qur'ani leo imepita kwa watu wangapi? Watu wengi. Masahaba ndio wameasiriana na wahi. Yaani wao ndio wamepambana na ule. Masahaba ndio ambao kwamba wamekaa, mtume pale anatetemeka, anatoka na jasho, wao wanaambizana jamaa, wahi unafanya nini? Yaani kama ni siku hizi useme vitumbua moto moto ndio wamepata masahaba. Tumefahamiana sio? Manake waweza ukenda ukapimwa vitumbua ukasema hivi vimefanya nini? Bwana hivi vimepoa hivi. Lakini kama ni wahi, maswahaba wameupata pale moto moto. Na mtume akiwapokelea ule wahi, ule nguvu wa wahi yote kimalizika kwa mtume. Kisha mtume akiwasomea. Wao wakichukua. Maswahaba hawa katika kuchukua wahi huu kuusambaza, kwanza wakapitia mtihani. Hapa ndo kukaonekana mapenzi ya mtume. Mtu amekuja na message, bana mimi ni mtume nimetumwa kwa Mungu. Makuraishi wale ambao kwamba ni familia ya mtume wakasema ni si ndio wingi waliomkadhibisha mtume? Wajua mtume, wingi waliomwamini mtume si watu wa famili sana. Yaani kaida ndio ule msemo unasema nabii haaminiwi kwao, sio? Ni hivyo kama sijakosea sijui. Sio? Na wewe ukiona familia yako ndio inakupinga sana, usianze kwa nini? Ah, kwa nini vipi? Na ndio yenyewe ndio sunna yenyewe. Sasa mtume katika mazingira yale ya kupewa wahi kuja na Uislamu, jamani, Uislamu hapa kwanza baadhi ya familia yake imeanza kumpiga nini? Vita. Hawataka hata kusikia. Tena mtume ambao kwamba anakuja kuwakusanya katika jabali, anaambia jamani, sikizeni mwambie. Leo mimi nitawaambia kuna msafara utatoka kwenye lile jabali sasa hivi. Mtaniamini? Ah? Wote wamwambia mtume nini? Ma jarrabna alaika kadhiba, haujawahi kusema uongo. Sijawahi kusema uongo eh. Haya, mimi ni mtume, wewe ndio Mungu namba 1. Watu wamesimama na mtu ambaye kwamba wao wenyewe wamwambia nini? Hujawahi kusema uongo. Mtume tena akamwambia leo mtawapa, leo akhbartukum anna iran, leo mtawapa habari kuwa msafara utatoka pale katika jabali, au kuntum musaddiqia, je mtakuwa ni wenye kunisadiki? Wamwambia mtume sio tutakusadiki, sikia Kiarabu, ma jarrabna alaika kadhiba, wewe hujawahi, hakuna tajriba ya uongo kwako bana, mimi ni mtume. Allahu akbar, tabban laka ya Muhammad, wewe mtoto shaharibika, upate maangamivu. Wakaanza maneno mingi, wakampinga mtume, wakatokea masahaba ambao kwamba wengine wingi si familia ya nani? Ya Mtume, ndio wakamhami nani? Wakamhami Mtume. Ikafikia wakati kuonesha mapenzi ya maswahaba kwa Mtume, inafikia mtu yuauliwa babake, yuauliwa mamake mbele ya macho, lakini yeye hataki kufanya, hataki kurudi nyuma. Ammar ibn Yasir, watu wamepigwa kichapo. Yaani wewe mujarrad wa kumwamini Mtume, wewe kila siku mboko. Hebu tutoe mfano, mtu akwambia msikiti fulani ukiingia kuswali ni mboko, wewe utaenda tena? Hakuna mtu atakanyaga hata. Utasikia bwana ule msikiti kwanza hata si wa Mungu tena ule, ushageuka. Hakuna mtu atapita kabisa. Hata hakuna ile bana ni msikiti lazima tuswali. Kila mtu utasikia wajua Uislamu haupendi vita bwana, tuacheni, si lazima kuswaliwa. Utasikia fatwa nyingi. Umefahamu sio? Lakini watu wameadhibiwa. Ammar ibn Yasir amefungwa, mamake yuko hapo. Kisha mama yake ameuliwa kifo ambacho kama ni kibaya. Kachukuliwa ule mfumo ule sijui mkuki. Mtu akamchoma mamake katika sehemu za siri, mtoto yuangalia. Umefahamu sio? Sasa haya maneno makali ndio mpaka maji zimeanza kuanguka. Kisha mtoto waangalie pale, uko pale waangalie mzazi wako, tena mamako yule. Anaambiwa kitu kimoja, ambapo mtukane Mtume. Asema mimi siwezi. Asema nini? Mimi siwezi. Akashikwa baba, yani mpaka ile bishiki la anfus ile. Ammar bin Yasir kawa hawezi tena, hana nguvu. Akaambia haya, mkufuru Mtume, sema kadhaa. Akasema maskini Mtume walipomwacha pale, wakati Mtume yuaja na maswahaba, Ammar bin Yasir hataki kumwangalia Mtume, anamuonea haya Mtume. Kwa sababu gani? Hajui amwangalie vipi. Ya Rasulullah, mimi nimefanya makosa sana, hebu mimi na wewe makosa tuliyofanya, hata Mtume akitokeza hapa tutamwangalia, hata habari hatuna. Mtu yale anaona makosa, mimi na wewe makosa tunafanya kwa siku moja, huyo Mtume akatokeza, kila mmoja atakoda hata habari, si basi, kwani anajua kwisha. Angalia imani ya maswahaba, hataki kumwangalia Mtume. Mtume aenda amwamsha hivi, amwambia Mtume, nisamehe mimi bwana, wamenipiga sana, ni mpaka nimelemewa, nikabidi niwafuate wanavyotaka. Ndio ikateremka aya, sio illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, isipokuwa mtu anateleshwa nguvu, yani imani yako iko sawa sawa. Mtu amekushikia bastola pale, akwambia sikiza shekhe, sema umetoka kwenye Uislamu ama nitakuua. Mwambie sawa, haya umetoka, aende zake. Usijifanye kidume sana, sitoki sitoki, ukapigwa bastola bure. Si moyo wako kwenye Uislamu, ama sivyo shekhe? Shekhe wewe ndio umeshikwa majambazi hapo. Mtukane mheshimiwa fulani, mtukane hata mashairi mtungie. Tunga paka mashairi, shauri zake. Tukane fresh paka ushibe. Ukiondoka uende bwana mheshimiwa, wewe wanijua. Mimi nakupenda, lakini vile vifaa ndio vilileta matatizo. Khalas. Moyo wako ukiwa umesimama kwenye imani, khalas. Sio moyo, sio kwenye imani uko 50-50. Sio watukana na uko wasema mimi kwanza leo hii dini siipendi ukweli kama mambo ni a. Moyo uko kwenye imani. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ammar bin Yasir alipomwambia kwa ya Rasulullah, nimekukufuru mimi, nimekutukana, nimepinga mambo yako, nimelemewa. Mtume amwambia ni sabran ala Yasir, subirini, fa inna maw'idakumul janna, nyinyi mtapata nini? Pepo. Wafikiria mtu ushakatiwa tikiti ya peponi na uko duniani. Hebu fikiria ule Ammar bin Yasir alikuwa anatembea vipi kwanza siku hiyo? Maanake mtu ana tikiti, Mtume ashanambia mimi nitaingia peponi. Na Mtume ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun. Sasa wewe umepewa tikiti mapema kule Maka, hata hujakuja Madina, hajapigana vita hata moja. Tikiti hii ameipata kwa sababu gani? Kwa sababu ya mahaba ya Mtume. Tumefahamiana? Yaani yule sahaba Ammar bin Yasir amempenda Mtume, natija yake amepata tikiti ya peponi kabla hajagura Madina, kabla hajaenda vita vya Badri, kabla hakujapigana vita vyovyote kwa Uislamu, yeye ashafanywa nini? Bwana wewe utaenda peponi. Kwa hivyo tunapozungumzia maswahaba kumpenda Mtume, nataka ufahamu kitu kimoja, yani yale mapenzi yakiwa ukweli, wewe unakatiwa tikiti moja kwa moja na Mtume ya kwenda peponi, kama vile Ammar bin Yasir afanya nini alivyokatiwa. Sabran ala Yasir fa inna maw'idakum aljanna. Ikafikia hadi maswahaba hawa katika kumpenda Mtume, mtu anakuja kufanya biashara Maka. Suhaib Rumi Suhaib Rumi huyu alitoka pande za huko mbali sana, Maka si kwao kabisa. Akaja pale ni kama mtumwa, akaachwa huu, akapata njia njia, akapenya, akashikana na maswahaba wakawa marafiki, wakaanza biashara. Unajua Suhaib Rumi alikuwa kichwa chake kiko kwenye nini? Biashara. Akapiga biashara mzuri mpaka akawa katika wale wanabiashara wakubwa, pesa nyingi. Suhaib Rumi amekuwa tajiri. Yaani wale maswahaba wale makureshi hawaombi kitu. Amekaa siku Mtume yuagura, yani yuahama kwenda wapi? Madina. Mtume ashahama kwenda Madina. Suhaib Rumi amepakia msafara wa mali yake yote pale Maka, aenda kumfuata nani? Kumfuata Mtume. Yeye ni Muislamu, amesilimu, aenda kumfuata Mtume, lakini amekusanya nini? Na mali yake, kila mali yake. Akisongea mbele hivi, vile vigogo sanadidu Quraishi wale wakorofi wale wamemsimamia, kina Abu Jahali, kina Abu Lahab. Omba shekhe, sikiza, wewe ulivyokanyaga hapa ulikuwa huna hata shilingi. Hii biashara umefanya wapi? Hapa. Sasa chagua mawili, ima mtume au pesa. Mimi na wewe una maduka yako fuli pale Kariakoo, unaambiwa shekhe wako amesafiri kwa Mombasa. Mambo ni mawili, ima uende kwa shekhe wako ama maduka. Hata ufikiri maduka ha? Ndio mzee wangu, sio shekhe. Hata mimi naweza kumwambia shekhe utanisamehe. Mimi mwenyewe. Mwambia shekhe bana, acha nikae madukani ili nikusimamie huko ulipo. Tena utatoa na sababu. Ama ni dini, wacha mambo ya mashehe, dini. Wangapi siku hizi, astaghfirullah alazim, watu wauza dini. Mtu amdoa ima pesa au dini. Yachagua pesa tu nini. Tena mtu akwambia hii hadithi ipo kweli, hii haifai, akwambia hiyo yafaa, hiyo baadhi ya wanazuoni wameikataa. Mtu achukua mzigo enda zake. Na mtu huyo huyo amesoma hii hadithi ipo na yajua maana yake. Na hii inatokea sana katika mambo ya biashara haya. Shekhe anaitwa na amesoma na ajua haya masala ni haramu hizi pesa. Lakini anakwambia nini? Anakwambia kama kuna ikhtilafu. Unajua mtu ukimwambia kuna ikhtilafu ya wanazuoni, mtu ashajua wengine wamehalalisha, wengine wamefanya nini? Ushapata mashehe hao, sio? Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Ni jukumu kubwa sana. Yaani mtu yajua haya mambo ni haramu, lakini ataulizwa mbele ya watu atasema bana kama ikhtalafa ulama. Yaani baada ya kusema vile tu wewe ushauza dini. Kisha mtu akwambia lakini acha nitahakikisha. Utahakikisha wapi na mkenda nje mwenda kuzungumza? Bana ushachomoka pale, shakuhalalishia. Ndio ishapita. Lakini maswahaba walikuwa wako hivyo. Suhaib Rumi akamwambia kama ni hizi pesa bakini nazo, mimi naenda kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Swaleni Mtume. Suhaib Rumi akaacha mali yote. Akasema mimi ndo zangu kwa Mtume. Angalia natija na mazao ya kumpenda Mtume alikuwaje. Suhaib Rumi akasafiri. Yuelekea wapi? Madina. Kwa nani? Kwa Mtume. Akasafiri masiku ya kusafiri. Wakati yuingia Madina, Mtume alikuwa amekaa anazungumza na maswahaba. Hakuna mtu mwenye habari kama Suhaib Rumi afanya nini? Yuaja. Lakini ashraful khalq Mtume ashamuhisi kwa Suhaibu yuaja. Kwa sababu amekuja na moyo wake, hakuja na pesa. Zile nyoyo zile, Unahisi mara nyingine mtu anakuambia mbona namtamani mtu fulani, mara ukitoka nje, shehe bwana sasa hivi nimekukumbuka pale. Ule wampenda yani kwa sababu fanya nini? Wampenda. Mtume sallallahu alaihi wasallam aone wasahaba muona Mtume amesimama. Yaani wewe fikiria Mtume akusimamia wewe anakusubiri akupokee ndio unaingia. Wanashangaa Mtume mbona amesimama kwa ajili ya nani? Asema Suhaib Rumi amekuja kwa moyo wake na sisi lazima tumpokee. Yaani Mtume yuko pale lakini ashajua matukio yote yaliyofanyika. Mtume akamsimamia Suhaib Rumi akampokea. Hii ni taswira ya masahaba wanavyompenda Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Masahaba hawana mfano, na mifano ya masahaba tukiichukua ndio tutafaulu. Mifano ya masahaba, mtu labda za kwambia, lakini siku hizi hakuna tena hizo imani za kiswahaba. Lakini za kikwetu kwetu hivi hivi tujitahidi. Sawa, hakuna za kiswahaba, lakini za kikwetu kwetu pia tufanye nini? Tujitahidi. Kujitahidi ni vipi? Kujitahidi ni tusikubali kukeuka jambo la dini kwa sababu ya kughurika na mambo ya dunia. Yaani wewe fikiria, huyu ni mtume na hii ni dunia, na haya mambo yamenipata mawili. Mimi sasa tuseme mimi kama swahaba nende kwenye dunia nikubali hii dini ama nimfuate mtume? Hapa sasa ndo utajijua wewe umejiweka upande gani. Tukimalizia mwisho, Tusahau kuwataja katika maswahaba wakubwa wakubwa mashuhuri kama kina Sayyidina Abubakar, Sayyidina Ali. Labda waweza kuuliza mbona huyu jamaa Sayyidina Abubakar hajamtaja, Sayyidina Ali hajamtaja. Hao ndio usiulize. Hawa watu walikuwa na mambo ambayo kwamba sasa hivi ukiambiwa wewe utasema mimi hakuna mchezo huo. Hebu tutoe mfano mmoja kila siku tutasomewa. Mtume alipotaka kuhama kwenda Madina, wale alikuwa amepewa habari na Jibril, sio? Kwa kutakuja jamaa usiku hapa kukufanyia kitu kibaya, ama sivyo? Kwa hivyo mtume fanya nini? Toka uende Madina. Si mtume alijua kuna jamaa atakuja kuvamia nyumbani. Akamwambia nani ajalale nyumbani? Saidina Ali, sio? Babako mzazi akwambia majambazi leo watakuja, mwanangu wewe lala wewe rumuni kwangu, acha mimi nifanye nini? Niondoke, kisha tutazungumza baadaye. Tutazungumza baadaye vipi? Mimi nitakufa. Yaani pale hata uweza kumwambia baba wewe kidogo zimeanza kuja hivi. Wewe wanaambia nilale nyumbani kwako, kuna watu watakuja kukuvamia, kisha wanaambia inshallah kesho asubuhi, kisha nitakwambia niko wapi. Utaniambia kaburini, una namba yangu ya kaburini. Utaona ni vitu ambavyo vingi kwenye akili. Mtume amwambia Sayyidina Ali, njoo ulale kwenye kitanda changu. Lakini angalia maswahaba walivyo na akili. Kuna kitu hapa nataka ukigundue vizuri ufikirie. Mtume alipomwambia njoo ulale kwangu, alimpa Sayyidina Ali amana za watu. Ama sivyo? Akamwambia Sayyidina Ali, kuna amana hii ya mtu fulani utamregeshea, maana yake kama hutokufa leo usiku, sio? Ona masahaba walivyo na uhakika eh? Mimi na wewe hatuwezi, amana za vipi na mimi nafa. Lakini wale maswahaba mapenzi yao kwa mtume makubwa. Madamu mtume amenipa amana za watu, ina maana mimi usiku huu sitofanya nini? Sitoguswa. Kifahamu hichi kiswa vizuri. Mtume amwambia lala, kisha kuna amana ya mtu fulani, amana mtu fulani. Ndio utashangaa kwa nini Saidina Ali aseme sijawahi kupata usingizi mzuri kama usingizi ule. Wewe utafumba jito, mimi na wewe haufumbi jito hapo, hata ukadungwa sindano ya kulalisha ufumbi. Lakini Saidina Ali asema hakuna siku nimepata nauman hanian kama siku ile ambayo mtume aliniamrisha kulala, na akalala. Lakini ulikuwa ana imani, madamu mtume amenipa amana za watu, mimi sitokufa. Watu wanapimwa imani, lakini alifanya nini? Alikubali? Alikubali. Sema mimi nitalala hapa. Mtume akatoka. Mtume kwenda kutoka mbele na kufuatana mtu ambaye kwamba aligura naye ni Saidina Abubakar. Wamefika sehemu wameshikwa na kiu. Wale ambao kwamba wameenda kule Maka watakwambia lile jua la kule. Mtu asikwambie hili jua la hapa lipige mara kama 20 hivi. Ilivuke hili, ilivuke, lipige mara 20 ndio vuke la Maka. Labda mtu akutolea story tena sasa hivi ujue kumejengwa. Sasa regesha zamani kulikuwa hakuna nyumba hata moja, watu wakitembea vipi? Labda mtu anaweza kuambia mtume akatoka akaenda Madina, wafikira raha kweli kwenye ngamia. Nenda kasikie lile jua na ule mvuke, watu wakitembea vipi? Ndio waambia hii dini imekuja na watu wamepata shida. Tusikae kutukana hao watu, watukana maswahaba shekhe, watu wametembea kwenye ardhi za watu, wameenda kilomita 1000 kwa miguu. Leo sisi mashekhe mtu atembezwa na nini? Na gari shekhe likisimama la dunda mara wenyewe waliita fa illam takun tarahu fa innahu yaraka. Sijua kuna ile gari kioo kile kaitwaje kizungu? Tinted, sio? Yaani kuna kile gari ile yeye wa kuona, lakini wewe jamaa kule Mombasa wanaita fa illam takun tarahu fa innahu, yani kama wewe humuoni ndani lakini yeye wa kuona. Wewe watembeza na gari hiyo, watu waenda kupigana vita, kuna farasi wawili. Waenda kupigana nini? Farasi ambao wako wangapi? Wawili shekhi. Watu wamepiga masafa. Saidina Abubakar anatembea na mtume kwenye jangwa, mtume ameshikwa na kiu. Saidina Abubakar anasema ngoja hebu nikatafute maji. Akamweka mtume sallallahu alaihi wasallam, akaenda akatafuta maji, akaja nao pale. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa, Saidina Abubakar anakuja na maji kwenye chombo kile. Ya Rasulullah, haya. Mtume amwambia akunywa wewe. Hebu niambie kiongozi gani kwanza umeleta maji? Atakwambia kunywa wewe. La zaidi utambue, adabu mzuri sana mwanangu. Ndio maji yatachukuliwa mtu aanze kunywa. Lakini ati ile imani ya kuwa kalia mtume alivyo kiongozi. Hakuna masala te Saidina Abubakar wewe unajua mimi heshima yangu, mtume nipe maji ninywe. Mtume anambia kunywa wewe. Saidina Abubakar anambia ya Rasulullah, la. Siwezi kunywa mbele yako. Mtume akafanya nini? Akanywa. Kilichotokea katika mahaba Saidina Abubakar kumpenda mtume ni riwaya ambayo kwamba iko hata vitabu tunasoma madrasa vingi, Rahiqul Maktum yasomwa Sana madaris zetu utaona pale Saidina Abubakar anasema fashariba an-nabiyyu hatta rawitu, Mtume alikunywa mpaka mimi nikakata kiu. Haya maneno haya utakuta kwenye message kwenye WhatsApp. Ukila wewe ndio mmeshiba, sisi mabarobaro tuna matatizo, wewe maneno ya uongo. Si yako haya? Sana mimi wa kwanza. Sinasema naweza kumwambia mke wangu, unajua ukila wewe ndio nimeshiba mimi kweli, kumbe uko Aluruba wapiga chapati zako hata habari huna. Uko hotelini wapiga chapati zako. Lakini angalia haya maneno yalitokea wakati wa Mtume, hakutokea? Saidina Abubakar anasema Mtume akanywa mpaka mimi nikafanya nini? Nikakata. Si ya uongo. Kweli maji anakunywa Mtume, lakini Saidina Abubakar ndo anafanya nini? Anakata kiu. Ambako kama maneno ya haya kwenye mapenzi yetu sasa ni uongo, hakuna ukweli maneno haya. Huyo ambaye kwamba asema sili, yeye ndio yuala sana. Silali kwa ajili yako, saa 2 ashafanya nini? Ashalala kabisa. Lakini maswahaba ukisikia kwamba maswahaba walikuwa hawalali kwa ajili ya Mtume, ni maneno ya ukweli. Sahihi, mtu akwambia unajua mimi silali kwa ajili ya Mtume, muongo, yualala saa 2 fresh kabisa. Lakini Saidina Abubakar anasema Mtume akanywa mpaka mimi nikakata kiu. Yaani ni mapenzi kiasi gani? Yaani alitafuta nimwambie nini huyu sahaba ndo atanifahamu namna tulimpe. Hebu fikiria una kiu kisha umeona mama muuzaji maji yapita pita na maji baridi na huna pesa. Akili zote za kufikiria kama mpige kabari umpokonye. Yaani hata kama uko msikitini wafikiria si madhambi kidogo haya, sijui ni mpokonye. Ile kiu inavyokufanya nini? Inavyokupeleka. Saidina Ali amwambia alikuwa Mtume tukimpenda kuliko maji baridi wakati ukiwa na kiu. Hao ndo masahaba namna na si wote, hivi ni vizo vitatu tu. Ukienda kwenye sira mzima ni namna masahaba walivyokuwa wakimpenda Mtume. Nazungumza na vijana wenzangu, namalizia maneno. Unaona mabarobaro wenzangu wako wingi. Mimi ni mwanafunzi mwenzenu na nyinyi ni wanafunzi nafikiri, sio? Tuacheni kupotoshwa fikra zetu kwa kuoneshwa kuwa maswahaba ndio watu ambao walikuwa hawamtambui Mtume au maswahaba walikuwa hawaheshimu familia ya Mtume. Hakuna watu walikuwa wakiheshimu familia ya Mtume kama maswahaba. Nenda katika Sahih al-Bukhari mzima, fungua mwanzo mwisho, uangalie kama utapata hadithi ya sahaba kuhusia jamaa za Mtume kama hadithi ya Saidina Abubakar. Saidina Abubakar anamwambia nini katika Sahih al-Bukhari? Anasema urkubu Muhammadan fi ali baiti. Anasema jamani, mpelelezeni Mtume katika, yani Saidina Abubakar awaambia watu mkitaka kumpenda Mtume wapendeni jamaa zake. Jamani, tusidanganywe sijui kwamba sahaba huyu alikuwa mpendi Mtume, sijui sahaba huyu alidhulumu hapa, sijui sahaba huyu akufanya vizuri. Maswahaba ndiyo kioo kizuri cha kutupeleka sisi kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Haya mambo mengine ni mambo ambayo kwamba sisi wanafunzi hata si vizuri kuingilia. Kama nilivyotanguliza, wewe kesi ya sahaba wewe ya kuhusu nini? Umeitwa kotini. Ukifuatilizia ndio utafanya nini? Sijui utakuta mtu mwanafunzi kama mimi ameenda kufuatilizia hadithul ifki. Hata anasoma Dina na Aisha, taka tujue hapa kulitokeaje? Ha? Si iko hiyo? Tunadanganywa. Unajua na unaambiwa tena, unaambiwa kwa lugha nzuri. Sitaki kupoteza, lakini angalia mwenyewe. Unajua na Aisha hapa kidogo kwenye msafara alichelewa na sahaba fulani, Mtume akakasirika, Mtume kamhama na Aisha, Mtume akafanya hivi, sio? Yaani hata ufikiria kile. Wewe hujui kama Mtume mwalimu. Mtume anakufundisha wewe likitokea kama lile kwako usiwe ati mke wangu nakuamini sana wallahi, njoo nyumbani, njoo mzuka. Mtume ni mwalimu, vile vitu vinatokea kwa sababu ya taalim. Mtume yani akufundisha ikitokea kama hivi kwako. Nimekutuma Kariakoo, mbona umechelewa? Kisha ukija umebebwa na bajaji ya rafiki yangu. Ati mke wangu unajua rafiki yangu vipi shemeji? Njoo. Taka uwe mkali boss nyumbani kwenu. Kwa nini upande bajaji ya rafiki yangu na mimi sikuruhusu? Uwe mkali. Boss, nani akwambia umebeba mimi sijui? Sio? Yaani Mtume akuonesha kuwa ikutokana na jambo lile taka uwe mkali vile. Lakini sasa wewe watia wasiwasi. Na Mwenyezi Mungu ashamfanyisha tabria na Aisha katika Qur'ani, maana yake watilia wasiwasi nini? Yaani Mwenyezi Mungu mwenyewe ashasema hapa kutokea tukio baya, wewe una wasiwasi bado. Ndio nakasema haya mambo haya madhehebu mengine kama wewe wapingana na Qur'ani moja kwa moja.
Hiyo kistoriana na Aisha, Mungu ashaieleza kwenye Qur'ani, hii ni uongo. Wewe wasema nini? Mbona maanake Mwenyezi Mungu amesema innal ladhina ja'u bil ifki, sio wale waliokuja na uongo. Wewe wasema na wasiwasi, nafikiri kama kweli. Yaani Mungu asema ni uongo, wewe umwambia Mungu hii ni vitu vingine tutumie ni akili sisi vijana. Kwa hivyo hakuna watu ambao watakana tuwatukuze kama maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndio kioo ambao kwamba sisi tukiwatazama wao watatupeleka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na namna ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nimezungumza haya maneno na sehemu ambayo kama nimepata ni taufiki kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mashehe zetu, na pia ni dua zenu ambazo kama mmenipa wakati mzuri na kuniangalia, kunitilia dua, labda mimi ndo naropokwa tu na naongea kwa nia zenu mzuri, na kama kuna sehemu nimekosea ni uvivu wangu, kwa sababu sisi uvivu kwetu ni sunna kwetu, kupata ndo bid'a. Kama kuna mtu ana swali inshallah aweza kuuliza. Kama najua nitakujibu, kama sijui nitasema sijui, kwa sababu wanazuoni wasema la adri nisful ilmi, kusema sijui ni nusu ya elimu. Kwa hivyo wewe ukitegemea hapa namuuliza swali akasema sijui, mimi hata nafurahi, sababu Imam Malik mwenyewe aliulizwa masala 40 akaingia ndani huko, akitoka amejibu matatu, mengine anasema mimi sijui. Hasa kama Imam Malik akasema masala hajui, mimi nikisema sijui, na mimi hata ukucha wa Imam Malik sifiki. Kwa hivyo suala, uliza swali lolote nje ya mada, ndani ya mada, utakavyo. Kama najua nitakujibu, kama sijui nitakwambia hilo silijui inshallah.